Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kuendeleza amani, utulivu na mshikamano katika jamii zilizowazunguka ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima katika mkoa huo. Sumea Simai ana taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na katibu wa JDF ndugu Othman Hadhir Othman wakati alipokuwa akizungumza na vijana wa mkoa huo katika mafunzo maalum ya kudumisha umoja na mshikamano mkoani humo. Mafunzo yaliyoandaliwa na asasi ya kiraia ya JDF kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society, hafla iliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya amali huko Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Othman Hadhir amesema kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo ni vyema kupatiwa elimu hiyo na kuwa mabalozi wazuri katika jamii zao ili kuondoa mifarakano baina yao.
Walemavu wakiwa namna gani, lakini kundi kubwa tulilenga ni walemavu, ambalo bila shaka tunakubaliana kwamba katika nchi yetu hawa ndio sehemu kubwa ya walimwengu tulionao, na hii ni nguvu kazi ambayo kama itatumika vizuri inaweza ikaleta matokeo mazuri, na pindi ikitumika vibaya ndio hii inaweza ikaliangamiza taifa. Kwa hivyo hao ndio tuwalenga, na tunashukuru mpaka hatua hii sasa hivi karibu ni sehemu yetu ya 4 ya 5 ya utekelezaji katika hii programu yetu. Tumefanikiwa kwa kiasi tunachokitaka, kwamba wao wasiache hapa kwa sababu ni mabalozi. Tungetaka kuwafikia karibu, tupo wananchi hapa wilaya Kaskazini tupo karibu watu karibu 50,000 hivi sasa, lakini tumewateua wao kwa kuamini kwao wanatosha kuwa mabalozi, na kweli vichwa tulivyovipata hapa na viona namna vinavyochangia katika hili, tumepata watu ndio. Sasa kazi yao basi iliyobakia ni kuchukua hapa kapeleka huko na kwenda kufanya kazi katika haya ambayo wanayapata.
Nao washiriki kutoka shehia mbalimbali za mkoa huo ambao wameshiriki katika mafunzo hayo wamezishukuru asasi hizo kwa kuandaa mafunzo hayo ambayo yatawezesha kuondoa mifarakano baina yao.
Katika kuendeleza maridhiano, amani na mshikamano katika jamii yetu. Lakini kabla sijaenda mbele, ni shukuru sana taasisi ya Jongowe Development Foundation kwa kuandaa mafunzo haya, ila sipendi niwasahau sana wadhamini ambao wanayawezesha mafunzo haya ambao ni Foundation for Civil Society, kwa kuona ipo haja kwa wao kudhamini mafunzo ya aina hii katika jamii zetu, hasa upande wetu wa kaskazini ambako pengine tunaweza tukasema migogoro kwa kiasi kikubwa hasa kwenye masuala ya ardhi na mambo mengine imekuwa imetamalaki. Kwa upande wetu watu wa kaskazini tunayo furaha kubwa kuona tunapatiwa mafunzo ya aina hii, na kadiri mafunzo haya yanavyoendelea tumekuwa tukiona namna ambavyo migogoro inaanza kupungua. Hapo awali tulikuwa tuna migogoro mingi ambayo ilikuwa haiishi kila siku, mara watu wamepelekana polisi, mara kwa mkuu wa wilaya, mara kwa mkuu wa mkoa, mara hapa na pale, mara mahakamani. Lakini kadiri mafunzo haya yanavyokuwa yanaendelea kutolewa ndani ya jamii zetu kwa kuyashirikisha makundi ya aina mbalimbali, ikiwepo watu wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, vijana, kina mama, watu wenye mahitaji maalum, tumekuwa tukiona sasa faida ya matunda ya elimu hii ambayo inatolewa. Kadiri siku zinavyokwenda, tumekuwa tukiona migogoro inapungua, tumekuwa tuna maridhiano mazuri katika pande zote za kijamii, kisiasa na kiuchumi, lakini kikubwa zaidi tumeona amani yetu inavyokuwa inaendelea kuimarika kwa sasa.
Tunaishukuru hii jumuiya yetu ya Jongowe Development Foundation kwa kuweza kuweka haya mafunzo kwetu sisi vijana kutoka shehia tofauti tofauti katika mkoa wetu huu wa Kaskazini A. Mafunzo haya lengo lake hasa ni kuweza kututambulisha sisi vijana ubora wa kuweza kuendeleza amani, mshikamano na maridhiano katika jamii. Kwa hiyo kutokana kuwepo haya mafunzo katika siku tofauti tofauti na katika nyanja tofauti tofauti ambazo vijana tunashiriki, tunaona migogoro tofauti tofauti inapungua. Katika nyanja za shehia tunaona kwamba watu wanapata kuelewa haki zao ni zipi na wanajua wapi wazifuatilie. Kwa mfano kama tukiangalia katika kupata vitambulisho hivi au kupata hivi vyeti. Kwa hiyo kutokana ku raise zile awareness katika jamii yetu inapelekea kuondoka kwa ile migogoro. Ijapokuwa kuna changamoto kubwa, kuna baadhi ya migogoro bado ni migumu kutatuka kama migogoro ya ardhi, migogoro hii inayosababishwa na uzalilishaji. Kwa hiyo tunaomba Jumuiya hii iendelee kuelimisha watu na kufocus zaidi katika kuangalia udhalilishaji. Tunahisi kwamba bado watu wanaendelea kudhalilishwa, watoto, wanawake, watu wazima na watu wenye mahitaji maalum. Asante.
Ikumbukwe kuwa amani, mshikamano na maridhiano katika jamii ndiyo msingi imara itakayoleta maendeleo ya haraka kwa wananchi. Hivyo ipo haja kwa wananchi kuhakikisha wanaendelea kuhamasishana kuitunza amani iliyopo nchini. Sumaiya Simai, Island TV.